Asalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena dalali wenu Eric Close, niko Mbagala Chamazi hapa Chamazi, jiji la Dar es Salaam, wilaya Temeke. Hii nyumba inauzwa bei poa kabisa, milioni 79 tu bosi wangu, milioni 79 za Kitanzania. Unajipatia nyumba yenye frame mbili za biashara. Frame ya kwanza hapa, ya pili hapa, eneo lake fence yake inaishia hapa kwenye hii rangi hapa. Nyumba hapa, geti letu ndio hapa, mtaa mzuri, mtaa wa kishua kabisa, mtaa wa kibabe bosi wangu. Nyumba inauzwa kwa bei poa kabisa, milioni 79 tu za Kitanzania. Fika site ukague bosi wangu. Nyumba yetu ndio hii, ipo kwenye mandhari mazuri kabisa ya fence, inaanzia pale kwenye kibanda kile pale cha kuno. Nyumba hii hapa, kibanda hiki hapa, inaanzia fence yetu nakuja mpaka hapa. Mtaa ndo hapa, mtaa mkubwa kabisa, mtaa wa kibosibosi, sio kwa maana chumvi, mtaa umenyooka kabisa bosi wangu. Karibu sana kwa milioni 79 tu unajipatia nyumba. Nyumba ni mzuri, nyumba ni ya kisasa kabisa. Fika site bosi wangu. Yes bosi wangu, hapa niko ndani ya nyumba sasa, niko ndani ya fence na kuonyesha mazingira ndani ya fence. Eneo letu hapa lina square mita 450 kwa makadirio. Dokumenti zake za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa. Nyumba ina vyumba vinne na sitting room, dining na kila kitu. Master ziko mbili na public toilet na sitting room na kila kitu, imenyoka kabisa kama unavyoona. Eneo letu ndio hapa, gari tatu nne mpaka nne zinaingia bila shida yoyote. Nyumba ni mzuri. Hii ndio frame, zile frame za duka ndio hizi hapa hizi. Hiki ni choo cha public, choo cha wahudumu cha watu kwenye mafremu ndio choo chao hiki hapa, na choo cha wapita njia. Nyumba yetu ndio hapa. Hii ndio baraza yetu ya mbele. Nyumba iko vizuri sana bosi wangu. Ukiwa na milioni 79 huwezi kuiacha kabisa. Nyumba imenyooka, fika site hapa. Niko mbele ya nyumba sasa na kuonyesha mazingira uweze kuyakubali. Nazidi kukuonyesha kona zote za hii nyumba bosi wangu. Huu ndo mnara wa tenki. Huku chini unaweza kuplani mwenyewe ukiweka store ama choo cha public kingine. Huku ndo pembezoni mwa nyumba nazidi kukuonyesha bosi wangu. Nifuatilie kwa dakika chache hizi hapa, nizidi kukuonyesha kitu bora zaidi, ili ukitoka huko ulipo unakuja hapo na kuja kuthibitisha tu video yako na kuja kufanya malipo ya nyumba. Nyumba inauzwa milioni 79 kabisa. Ni bei nafuu kabisa kwa Mtanzania wa kawaida kabisa, naweza kumiliki nyumba yenye frame mbili za biashara. Na hiki ndio chumba cha huku wani kina choo na chumba cha nne hiki hapa. Huku ndani kuna vyumba vitatu, na hii ndio baraza yake huku uani bosi wangu. Hii baraza yake huku uani, baraza ni kubwa. Nyumba ni mzuri kama unavyoona, rangi ni mzuri, imenyooka kabisa, huwezi kuiacha kama utakuwa serious na ununuzi wa nyumba, basi hii nyumba inakufaa. Kutoka barabara kubwa lami ni dakika 1.5 tu, dakika 1.5 kutoka barabara kubwa lami. Upo jirani na hospitali, uko jirani na shule ya msingi. Karibu sana, naingia ndani sasa. Niko ndani bosi wangu. Hii ndo sitting room yetu kama unavyoona. Sitting room ni kubwa. Sitting room yetu ni kubwa kama unavyoona, unaweza kuweka hata seti mbili za sofa. Hii ndo sehemu yetu ya kulia chakula, ni dining room, sehemu yetu ya kulia chakula kama unavyoona. Ni kubwa, unaweza kuweka table hata viti vinane vikaingia bila shida. Unaona sitting room ni kubwa kabisa, imenyoka, iko vizuri kabisa. Naingia huku, hapa chumba hiki ni chumba cha kawaida, single room kama unavyoona, chumba cha kawaida. Unakuja hapa bosi wangu, hii ni corridor kama unavyoona, corridor ni pana kabisa. Chumba cha pili ni hiki hapa, chumba cha pili hiki hapa. Nakuja hivi ni vyoo, hii ni public toilet. Hivi ni vyoo, choo cha public hapa hivi kama unavyoona, vyoo ndio hivi hapa bosi wangu. Yes, hii huku ni master bedroom sasa. Hiki ni kikubwa kabisa, ni master bedroom kama unavyoona, chumba ni kikubwa, ni master bedroom kubwa kabisa. Unaweza kuweka kitanda chako hata futi 8 kwa 8 na vitu vingine vikaendelea kukaa bila shida yoyote. Karibu sana bosi wangu, mimi ni dalali wako Rick Rose na kuletea kitu kilicho bora kabisa kwa bei poa kabisa, milioni 75 tu. Fika site hapa nikukaguze ulizike. Sijakumalizia jiko bado, jiko ili hapa, kitchen ni ya kubwa. Unavyoona jiko ndio ili hapa, jiko zuri, na ile pale ni store yake ile pale. Naona vimetimia vitu vyote vya mandhari ya nyumba. Karibu sana bosi wangu, asante.